Legacy of the service. Understand that mortuary work is not all technical but deeply human.
Above everything ni human.
Ni human. Umenipata? So usikuja hapo na kuja nini ni hapo. Strive to ensure suffering, preserve dignity and bring honest to the memory of the deceased. Bring honest to the memory. Hiyo ndio purpose, and then leave behind a legacy of trustworthiness, compassion and respect for families and death alike. Umenipata? So ndio hiyo. Hope umelearn kitu sana.
Sana. Hizi vitu ni vitu mimi sikuwa najua zina exist.
Ya, huko unajua? Na ndio maana niko hapa. My co-host.
Uko karibu kuanza kulipisha class.
Yani nikuambie sasa wewe umeshasoma hizi vitu tafadhali.
Uko karibu kunilipisha.
Eh, wakelea yako.
Na nini ile the biggest school ya, tuseme nimemaliza, elimisha watu, nimemaliza high school pale, nataka kusomea kwa mortician. Qualification ni gani? Grades ni gani zinahitajika?
So zina differ kulingana na shule ni gani, but kuna Chiromo, which is Nairobi University. Kuna pia, is it KU pia wanafundisha, na Moi Referral ilikuwa pia, sijui ilifunganga Moi Referral.
Sijui.
Eh, pia hapo kulikuwa na hizo ilikuwa imeanza. So na pia saa hii as we are talking, by the way, kuna KMTC. Yeah.
Actually hiyo ndo najua sana.
Eh, KMTC, kwa saa hii. So saa hii imekuwa imeruhusiwa. Yeah. So kama KMTC unajua wanaangalianga grade. No.
Ni view kwako ni view una view kama passion ama business opportunity ama course yenye haifanywi na watu wengi ndio maana nitarukia hapo?
In order ujue hizo vitu sasa hapo ujue kama ni passion ama ni business ama ni course haina wase wengi. Kuna video nilifanya hapa, before taking mortuary course, what are you supposed to do? My advice ni go and work, volunteer in a funeral home.
Bure.
Eh, si kuvolunteer.
Ndio ujue kama
Eh, ndio ujue kama hii kitu ni yako, bro. Juu unapata tunaingianga wengi and then mna drop one by one. Uambiwangi ukidrop.
Ushaikuwa in a situation yenye ukakaa hivi ukajiambia, "Pana, hii kitu ni kaa sitaki kuifanya"? An incident ama kitu ishai kufanyikia ukasema hapana?
Azi. Mizi. Mi kwanza hata kitu ilikuwa inanibamba ni the science part of it. It is another world when you enter in mortuary.
Una interact na
Yeah, unaanza kuona the part of creation vile iko.
The other side of world yenye huwa hatuioni kila siku.
Yeah. So hiyo ndio kitu kwanza mimi inanibambanga nayo. And then sasa the reality of life inaanza kukuonyesha pale, na ukiingia pale ndo unaanza kusema, "Hey, mi God jo, najua God ako get juu unaanza sasa kuform kuangalia like, hey, kama kuna incident ingine, kuna client aliletangu akiwa na ball, so alienda kuzaa, katika ile kati ya kuzaa akadedi, na mtoi pia akadedia pale.
By the how unaendelea kunileta kwa education, the more Mtu uzikwa na ukiwa na mimba tuseme ya miezi kama 8, mtoto amekufia kwa tumbo, mnazikangwa hivyo pamoja?
Yeah, the more tunaendelea. So hiyo itadetermine na family, but postmortem lazima ifanywe.
Na postmortem kufanya mtoto atatolewa?
Eh, hiyo tutaangalia pia, itaangaliwa sasa.
Atatolewa?
Eh, na arudishwe kama mnataka arudishwe ama awekwe kando. Mniget?
Kwani
Unajua pia family pia inakuanga na say hapo.
Kwani naishi na akina nani? Hizi ni nini unaniambia?
So but the moment umeanza kuingia hiyo sector ndio unaanza kupatana na cases life, unaanza kuangalia kuview life in a different Yeah, unaanza kuangalia juu ukitoka hapo ndo unaanza kunotice we
angle.
Hakuna second chance. So Ukienda umeenda.
ukienda umeenda.
Hii si ati oh, kuna betri ya kwanza ilisha, kuna umebakisha mbili. Ni one. Umeniget?
Wewe na dream zako zote Kama hukuziachieve, Ziko hapo zimelala na
ziko dead. ni hivyo. ziko hapo zimelala na wewe. Umeniget? So hata vision God maybe alikuwa amekuambia utafanya, hiyo imelala hapo. So hakuna spare part ya life. Ukiingia pale unapata, unasikia mwili imekaa argument kidogo tu ati oh, huyu aleta na juu na wife na madem akaekelewa kisu. Kama hii wiki nimesikia kuna boy fulani, mzee fulani hapa amedungwa kisu na akadedi juu ya waliargue tu na dem yake. So unapata vitu kaa hizo, uko like, could it be angejua tu maybe before. Ujue
alikuwa na chance ya kuishi na mtu mwingine.
Na mwingine. Juu uko like, unajua tu huyu dem tu huyu ni, for example, ka dem yangu tu, anajua tu huyu dem yangu tu ni kichwa tu mbovu. Kila saa tu ni vurugu. Umeniget? Na bado tu naendelea kuwa naye. Eventually ndio hii iliingia. Nilidungwa kisu na hivyo ndo jamaa amededi. So unapata kitu kama hiyo could be avoidable. So the moment unaingia pale unaanza kuwa very cautious with the life. Na unaanza ku give thanks to the owner of the life. Umeniget?
Unajua life iko na mwenyewe.
Unajua, by the way, hapa iko na mwenyewe hii kitu. Hii iko na mwenyewe. Hiyo hewa hiyo.
Si yetu.
Hii hewa si yetu. Ati una breathe through hewa tu nini?
Kuwa in a room. Tulikuwa kwa hiyo. Ndo sasa nikurudishe vizuri kwa morgue ndani. Venye nikiingia ndani ya stadium hivi. Pitch iko hapa, mafans wako pale, media iko pale. Sasa niko kwa morgue. Nimetoka kwa reception. Niko kwa room. Sijui niite storage ama mna.
Uko sawa kabisa.
Niko sawa?
Uko sawa, ni storage. Fridge.
Watu wako aje? Kuko aje? Mko wangapi ndani?
Ya fridge.
Si ndani ya fridge.
Nje.
Ama fridge ni yote?
Unapatanga inakuanga na boxes. So, Yeah.
kama shelves.
So unapata one box, one door, one body. Umeniget?
Wanavutwa hivi.
Unavuta tu hivyo. Hivyo.
Wakipanda juu.
Umeniget? But kuna wengine pia inakuanga ni mlango. Ukifungua unapata kuna
So ni kulingana na venye kumetengenezwa.
Kulingana vile kumetengenezwa. Umeniget? So unapata pale mtu anafanya inadetermine which kind of morgue mtu ako. Kama ina hold facility ya watu wadogo, unapata hata hiyo siku mtu mortician ni mmoja ako ndani ama ni wawili. Mtu ako kwa mortuary hiyo siku duty yake.
Na watu kaa ngapi ndani?
It can hold minimum, hata unaweza pata kadogo tu kana hold hadi 80 bodies.
So wewe na mwili 80 zimetulia?
Zimetulia tu.
Feeling iko aje?
Nini?
Ndani ya hii room feeling iko aje? Kumenyamaza?
Kumetulia tu hata wewe, okay, kwa mortician kwangi hata ni big.
Sauti ishaitoka?
Itoke wapi? Sema mimi.
Na haijaitoka kwa mtu mwingine?
Aje.
Sauti haijai?
Aje? Kama mimi sahii nichukue mwili ati niende kufanya embalming ufufuke.
Akohoe.
Unakohoa kivipi, bro?
Nikuuliza.
Ni ile like, Ni ile like, by the time nimekuchukua nikakuweka kwa embalming room.
Nikuelimishwa.
Umeniget? Wewe yuko, bro.
So wewe, kwa hivyo, in short, there is no situation yenye mortician anaweza wahi kuwa accused of killing anyone.
No.
Juu mortician analetewangwa people who are confirmed dead.
Yes. Na hata
So hata ukaletwa ukiwa uhai,
yeah, uko na chance ya kuenda.
Hata ukaletwa ukiwa uhai, mortician akumalizie.
Akumalizi.
Ni situation nasema. Na create scenario.
Oh, wewe create.
Umeletwa na mortician akumalizie. Hakuna venye unaweza muaccuse of killing. Juu yeye analetwangwa watu wamekufa.
Hiyo ndio sasa, hivyo ndio.
Mtu yote aliletwa hapa amekufa.
Amekufa.
Ni hivyo.
Ni hivyo.
But sasa huwa ifanyiki hivyo.
Hiyo story ya alikohoa ni yenyu.
Ni wewe ndio ulikohoa.
Ni yenyu.
Ni yenyu. Wewe nani alikohoa? So the thing is, unaona mwili ikiletwa kwa morgue, kuna kitu inaitangwa, kuna room inaitangwa waiting room.
Ya sisi client sasa.
No. For the nini? Kuna kwanga sana sana mostly unapatanga ni waiting room na embalming room. And then sasa uko kwa store, uko kwa fridge sasa. So what happens in waiting room? Huwa tunagojea ile confirmation maybe ile like hii mwili ni ya relative wamekuja wakajitokeleza wakafanya nini. Na by the time tunagoja hivyo pia tunagojanga maybe ulikuwa umelala utaamuka.
Kwa hivyo mnapeanga mtu ka time.
Kuna time.
Kakujifikiria.
Kakujifikiria kama umededi.
Ujifikirie kama unataka kuitika.
Kama unataka kuitika.
Umeitwa.
Umeitwa. Itika. So hapa Tumekupatia time.
Wewe tumekupatia time.
So unapata hata mwili ikikam imeletwa asubuhi, embalming inaweza fanywa hata the following day.
Oh, nice. Yeah, that makes sense. Yeah.
Juu ile nyumba inakuanga iko like disinfectant ina work. Umeniget? Pale pale sasa hakuna virusi zinaweza tembea haraka. Umenipata? So hata ukiletwa pale unapata mostly unapata inaletwa hata jioni, inaweza fanywa kesho, inaletwa hata asubuhi, inaweza fanywa jioni. So kuko ile like kuna room ya wewe kama unajifeel hujadedi, simama, Uko na joto.
Uko na joto. Amka.
Because sasa after hapo ndo unapata hiyo mwili inachukua hapo inaingizwa kwa embalming room, treatment room. Umeniget?
Hapo ndo Lazarus alijitoa.
Raja hakujitoa hapo. Yeye alijitoa akiwa huko.
Alikuwa ashasafiri?
Eh, ameshaenda kabisa. Ukumbuke wao what in time hiyo time yao walikuwa wanafanya kukuwa na hiyo mambo ya waiting room.
Walikuwa na preserve.
And Tomb.
Walikuwa na preserve aje?
Tomb ilikuwa inatumiwa kama burial. Umeniget? Umeniget? So preservation yao mostly haikuwa maybe embalming. Na juu hata ukisoma Biblia Jesus alipakwa mafuta, kuna mafuta walikuwa wanatumia za ku so pale ilikuwa ile design hiyo room hiyo tomb ndio mortuary but iko na sector. Umeget? So anaweza kuja awekwe pale, mwingine awekwe hapa. So by the time analetwa amewrapiwa mzuri na hiyo dawa nini nini, juu hata nani akitoka zilitoka nikana kulingana na picha. Alitoka kama amewrapiwa vizuri, so they were wrapping maybe with walikuwa wanatumia some mafuta that they used for preserving. Yeah. But there is a method maybe walikuwa wanatumia ambapo hiyo pia ninarudi shule vizuri. I'm going back to school.
Unataka kurudi mpaka huko?
Nataka kurudi mpaka huko.
Kazi yako ni ulipe usome utufunze.
Nilipe nisome niwafunze.
Si kitu kubwa atakupatia ni subscribers.
Nipe subscribers tafadhali.
Oh, wacha channel ilipe shule.
Channel ilipe shule.
Yeah.
Oh, sawa.
Channel ilipe shule. Hawa watu watalipa, watu wako na pesa.
Sawa.
Wewe amini.
Na naamini.
Watalipa.
Naamini.
Si ndio?
Eh.
Hiyo education ni vitu muhimu sana by the way. Hizo story na hiyo constitution kila kitu ni vitu important sana.
Umesoma sasa leo.
Ni vitu mimi sikuwa aware, honestly.
So saa hii ukienda upeane do, umepeana out of your will. Uja
Juu Elias corruption amekataa.
Nimekataa mimi bribe.
Ni mimi Mimi nimemlazimisha.
Usikuje uniambie ati bribe ushika hiyo Unitolee piece moja ya mwili. Hiyo nimekataa.
Sasa unaona hizo ni thought gani unaniweka kwa kichwa?
Hiyo nimekataa. Ati hiyo unitolee makagari.
Si ulikuwa unasikia Musando alikuwa anatembea na kidole yake? Si ulikuwa unasikia?
So mimi nimekataa bribery. Yeah. Are we together?
Hapo ndio unakataa sana.
Mimi nimekataa.
Kwa vitu zote hii constitution kitu nimegundua uko keen hapa sana mambo ya corruption.
Corruption. Yeah, because hiyo ina working pale vibaya sana.
Hiyo lazima. Hiyo lazima.
Ai, pale unapata tu msee ndo anatumia maricho zake pale mpaka unapata unasikia mwingine akwambia ile maji limuosha unaweza niekea.
But Waliambiwa
Ile maji
anakafunga naye.
Anakuletea hapo bunda la pesa.
We nani?
Ai.
Kwa tap.
Ai.
Tu maji kwa tap.
Ndio hiyo.
Ndio hii. Anajua alikuwa.
Anajua ni alikuwa.
Alafu ende backfire. Si ulichukua pesa?
Eh.
Eh, backfire.
Hakuna mtu anaweza kuja kuvuruga mortician by then.
Nani hiyo? Si shida si hiyo.
Unaweza kuja kuvuruga mortician.
Zingine zinaweza kukamia, bro. Kambe bro, si ulichukua do yangu, mbona unanipea maji clean?
Maji purified. No. Maji haifanyi.
Mbona ulichukua do yangu? Sema nikupee na nisichukue do. And ukikuja nikwambia sikuchukua do. Mimi nilikupea maji.
Wewe uliitisha maji.
Wewe uliitisha maji.
Na maji ukapewa.
Na maji ukapewa. So Hope leo umesoma the constitution of mortuary mortician and
Noma. Na believe kuna vitu zingine bado
Yeah, we are going step by step. Nanipata even Rome haikujengwa siku moja. Sivyo? So by that, if you found this podcast, this conversation to be meaningful, educating, tafadhali pia you can support us by subscribing, share, follow, tell a friend to tell a
educating, Ambia jirani yako, ambia jirani yake.
Yeah, ambia jirani tafadhali. Unanipata?
Wa subscribe.
Wa subscribe.
Na simu, na laptop, Na TV.
everything. Na TV. Unanipata? Yes. Ndio tuendelee kueducatiana, tuulize maswali.
Hii kitu grow.
Na any question you have, please weka hapo chini. I've been your host, Elias the Mortician, with my co-host,
It's been real, Jijo.
Jijo. Until another day, remember, death is not the end of life. Umenipata? Swadakta.